Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Anerlisa. Mwanadada Anerlisa bana amejikuta anashambuliwa na Watanzania sana. Watanzania ndo waga wana maneno kweli kweli. Wana maneno kweli kweli. Huyu ni shemeji yetu, alikuwa mke wa BenPaul. Yeye bana ameamua leo kuwachamba wanaume, si Watanzania tu, lakini Watanzania naona wameweza kureact kweli kweli hapa. Ni baada ya kuwa amekuja kuandika kwenye page yake ya Instagram ujumbe akiwapondea wanaume. Dada ambaye ni mjasiriamali, dada ambaye ana pesa, ameweza kushangaa kweli kweli wanaume ambao wana tabia ambao wanashinda kwenye mitandao ya kijamii, alafu unajua sasa huna kitu chochote ila unashinda kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini hata huo muda usitumie kwenda kutafuta pesa? Wewe kama mwanaume kweli, real man, huwezi kuwa ukawa busy na mitandao ya kijamii. Huwezi kuwa busy na mitandao ya kijamii, lakini watu wamekuja kumjibu, wamemshambulia kweli kweli. Yeye bana alikuwa amelenga na kusema kwamba mwanaume serious kabisa, mwanaume ambaye yuko serious kabisa hawezi kuwa na account ya Instagram. Mwanaume ambaye yuko serious kabisa hawezi kuwa na account ya TikTok. Mwanaume ambaye yuko serious kabisa hawezi kuwa na account ya Snapchat kwa wakati mmoja. Yaani una Snapchat, una TikTok, una Instagram. Maana yake unakubadilisha tu location. Unaingia Instagram, unatoka, unaingia TikTok, unatoka, unaingia Snapchat, unatoka. Huyo sio mwanaume serious. Anasema wanaume serious hawapo kwenye mitandao ya kijamii, na kama wapo basi hawatumii sana hiyo mitandao ya kijamii. Huyo ni mwanadada Anerlisa anasema kwamba wanaume jamani, mnapotumia mitandao ya kijamii mara TikTok mara Snapchat wakati mmoja inakuwa sio shikaji. Yaani unahama hama tu, wewe unakuwa sio mwanaume. Mwanaume serious kabisa yeye hawezi kuingia kuwa kwenye mitandao ya kijamii, na kama yupo basi hatumii mara kwa mara. Yeye kwa ni mawazo yake amefikiria hivyo, na anawaambia wanaume jamani, tuacheni kuwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna watu wakaja mwambiaje? Wasema huyo mwenyewe, huyo mwenye Instagram yake naye yupo kwenye Instagram na yupo active masaa 24, alafu tena yupo serious kinyama. Sio nanielewa kwamba huyo mwenyewe jamaa anayemiliki Instagram yupo Instagram na yupo active masaa 24. Hata kuingia kwenye page yake ya Instagram utakuta ameposti majitujitu mengi tu. Kwa hiyo na yupo serious kinyama na pesa inaingia kama kawaida. Sasa mkumbusheni pia kuwa Mo Dewji yupo TikTok na yupo Instagram, yupo Twitter na kila sehemu yupo. Tena ndo tajiri namba 1 East Africa. Aliko Dangote ambaye ni tajiri namba 1 Afrika yupo Instagram, na wote wako serious. Wasema wote walianzisha hiyo mitandao ni wanaume. Sasa tunakosaje sasa kuingia kuwasapoti wanaume wenzetu? Wewe tafuta pa kufia, usitafute huruma za Tanzania, mpuzi wewe. Naona akawa ameakanyaga kweli kweli. Wasema kwamba haka ndo maana BenPaul alikaacha, kana maneno sana kwa kweli. Yaani kwanza huwa akaeleweki akili zake zipoje. Wasema kwamba anataka nguo zangu na viatu niwe na posti katikati ya hilo komwe. Emu aniache kwanza. Huyu anaitwa Cox dawa yao, yeye ni mfanyabiashara wa viatu na yeye mtandao wa kijamii ndio anamsaidia sana kuwa anaposti biashara yake. Kwa hiyo anakuambia unataka viatu vyangu niwe na posti wapi kwa mfano? Unataka niwe na posti wapi? Wasema kwamba hamjamuelewa, amesema mitandao yote at the same time. Si umeelewa kwamba mitandao yote kwa wakati mmoja inakuwa sio poa. Wasema mitandao yote ina content zake. Hii ni akili ya mwanamke asiyejiamini. Na hapo same time watu hawajazingatia. Wasema kwamba wewe unaweza kuwa Insta muda huo huo upo TikTok, muda huo huo upo Snapchat. Mwambie atulize komwe. Pia akumbuke katika mitandao yote aliyoitaja hakuna ulioanzishwa na mwanamke hata moja. Wacha tusapoti harakati za mabaharia wenzetu. Tusipangiane maisha, kila moja support kile ambacho anakiamini anaweza kukisapoti. Mpuzi huyu. Wasema huyu dada anasema kweli, lakini wanaume bana kushinda kwenye mitandao ya kijamii mnakosea sana. Yaani mnajaribia vitu vingine sio poa. Mkishauriwa mshaurike jamani, wanaume acheni kuwa wabishi. Wasema kwamba kana mdomo mdomo sana aka dada aka nguruwe huyu. Kwa hiyo picha zangu za photoshoot niwe na posti kwenye hayo mapua yake. Hebu ache ujinga.
Huyu pia ni nimeangalia huyu kazi yake ni photographer, anakuwa anapiga picha. Kwa hiyo anakuambia picha zake atakuwa anaposti wapi, kwa mfano kama unataka hutaki mtumie mitandao ya kijamii. Wasema mizigo tutaionea wapi? Atupishe tena sisi mahensam material tunaopika maharage ya tangawizi na ndimu ndo tumejaa zetu Instagram, hatuna shida na mashangazi. Sasa hivi tuna enjoy maisha. Instagram inakupotezea mawazo, una enjoy maisha, siku inapita. Wasema hata mmiliki wa hii mitandao naye ni mwanaume, tena ni bilionea. Wasema huyu cheusi nako katumisie BenPaul alimpata kwenye shamba la ambazi, si alimkutana huko tu Instagram. Kwa hiyo bila Instagram angempatia BenPaul. Aache ujinga. Wasema kwamba eti watu tunatumia mitandao kama sehemu ya ajira ya yeye, analeta misemo yake ya kijinga. Watu tumejiajiri sasa hivi, tunatumia mitandao ya kijamii kupromote vitu vyetu na tunapata pesa, halafu unakuja kutuambia kwamba oh, mitandao ya kijamii sio vizuri, sio nini nini. Hem, pisha huko bana. Wasema yani mwanamke wakiwa na pesa wanazingua sana. Huyu mwanamke kiburi anakipata kwa sababu ana vipesa vyake hivyo. Asingekuwa na pesa, asingekuwa na uwezo wa kututukana sisi wanaume, tena wanaume rijali kama sisi. Yani anatukosea sana kwa kweli, anatukosea mno. Inabidi atuombe radhi sisi wa Tanzania na wengine wote. Wasema hawa ni wanawake walioshindwa katika mahusiano, wana ugonjwa wa sonona. Wasema huyu naye ana makasiriko ya kuachana na BenPaul, hebu atuache. Wasema ni nani huyo kwanza, mimi hata simuelewi. Wasema akili za juza zimefeli parefu sana. Wasema haya atufukuze sasa basi, atufukuze kwenye mtandao wa kijamii tutoke. Kama anaona wivu, anaona kama vile tunafaidi sana, atufukuze. Wasema babake kila siku ana view status za dada zangu. Wasema kwamba ila ni ukweli, sio tu kwa wanaume, hata wanawake pia. Ni mtazamo wangu pia kwa kweli, maana hii mitandao bana ina sometime inaharibu maadili ya watu. Wasema hako kamanzi kana uchizi ndani yake bwana. Bwanake tu ndo anaongoza huku TikTok, muda wote yupo TikTok, alafu anakuja kutuambia sisi ujinga gani? Hemu atuache kwanza, tupumzishe. Wasema hiyo comment ya mwisho ndo imenipa raha kweli kweli. Wasema tunajua kwamba ni msa. Oh. Wasema alikutana na kibwana chake Insta, alafu anatuambia kitu gani huyu? Wasema na tuko wanaume tunapata kipato kupitia hizi social network in good way. Sasa nasema hivi, siwezi kuacha mitandao ya kijamii kwa sababu ya maneno ya Anerlisa. Mitandao yote hiyo inamilikiwa na mwanaume, na sisi tunaendelea kusapoti harakati za mwanaume mwenzetu, atuache mjinga huyu. Wasema kwamba huu ni ukweli. Unakuwaje na mwanaume ana mitandao yote kwenye simu na yote yupo active jamani, mara ajiposti, mara sijui afanye nini. Kwanza mnawezaje wenzangu na mie, labda awe anafanya biashara mitandaoni nitaelewa, ila zaidi ya hapo hapana jamani, hata wasanii wenyewe hapana. Mnaona wasanii wa nje unakuta mtu kwa mwaka ameposti picha mbili au tatu. Njoo Bongo sasa jamani, baraa mtupu bwana. Wanaume anajielewa, ana maisha yake, huwezi kumkuta mitandaoni. Kwanza mwanaume unatumiaje Snapchat au TikTok kwa mfano? Acheni ujinga. Mwanaume uwe na WhatsApp, tena WhatsApp yenyewe inatumia kishua, yani Instagram kishua. Pia zaidi ya hapo wewe ni Haji Manara tu. Mimi naona namsapoti udada mwenzangu, alichokisema ni ukweli.